Wengi wanajiuliza M23 ni akina nani na kwa nini kundi hilo la waasi liwe na kisasi kizito na nchi ya DRC Congo. Lakini kupitia Mbavu TV Online siku ya leo tunakuja kuhabarisha kile ambacho unachojiuliza kila siku na majibu kupitia Mbavu TV Online. Kundi la M23 ni kundi la waasi lililoanzishwa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, hasa katika mkoa wa Kivu Kaskazini. Jina la M23 lilitokana na nini? Ngoja nikuelezee ili ni kufafanulie yaliyojiri enzi hizo. Kundi hilo lilitokana na makubaliano ya amani ya tariki 23 mwezi wa 3 2009 kati ya serikali ya DRC Congo na kikundi cha waasi cha enzi hizo kilichokuwa kikiitwa CNDP, yaani kwa urefu Nation Congress for the Defense of the People. Baadhi ya wapiganaji walidai kuwa serikali haikutekeleza makubaliano hayo, ndipo wakaanzisha M23
Mwaka 2009.
Baadhi ya wapiganaji wa zamani wa kundi la waasi wa CNDP kuasi ndani ya jeshi la serikali ya FARDC, malalamiko ya kutotekelezwa kwa makubaliano ya tariki 23 mwezi wa 3 2009 na migogoro ya kikabila na kisiasa mashariki mwa DRC, hasa kati ya makundi ya Watusi na makundi mengine ya eneo hilo. Mwaka wa 2012 M23 ilijipatia umaarufu mkubwa baada ya kutekeleza operesheni yake ya kuteka mji wa Goma kwa muda mfupi tu, na hiyo ni baada ya kuanzishwa kwa kikundi hicho, na hiyo ilikuwa ni operesheni yao ya kwanza, jambo lililozua taharuki kimataifa. Ilianzishwa na akina nani kundi hilo? Ngoja nikueleze, usikae mbali na Mbavu TV. Baadhi ya viongozi wakuu waliohusishwa na kundi hilo ni pamoja na kiongozi ambaye alikuwa kwenye serikali ya DRC enzi hizo, ambaye alikuwa ni Bosco Ntaganda, kamanda wa zamani wa CNDP na M23 kipindi hicho. Baadaye alijisalimisha na kuhukumiwa na mahakama ya kimataifa ya ICC. Na baada ya hapo aliyekuja kushika mpini wake alikuwa ni Sultani Makenga, kiongozi wa kijeshi wa waasi wa M23. Jean-Marie Runiga aliwahi kuwa rais wa kisiasa wa M23. Kundi hilo lilikuwa na wapiganaji wengi waliokuwa wamejiunga na jeshi la serikali baada ya makubaliano ya tariki 23 mwezi wa 3 2009. Yaani waliojenga kundi hilo la M23 ni wale waliokuwa kipindi hicho kwenye kundi la waasi wa CNDP, nao wakaja kujenga kundi hili ambalo liliitwa M23, lakini baadaye wakaasi tena. Mwaka 2013 M23 ilishindwa kijeshi na jeshi la DRC Congo kwa kushirikiana na kikosi maalum cha Umoja wa Mataifa, yaani MONUSCO. Wapiganaji wengi walikimbilia nchi jirani, yaani Rwanda pamoja na Uganda. Muda huo huo wapiganaji hao walikaa kimya kwa muda baada ya mapigano makali ambayo waliyapokea dhidi ya kikosi hicho cha serikali ya DRC. Na mnamo mwaka wa 2021 M23 ilijitokeza tena na kuanzisha mpango mpya na operation nyingine katika maeneo ya Nord. Sababu za mgogoro huo ilikuwa ni nini? Mgogoro uliohusishwa na M23 imechukuliwa na siasa za kikabila, rasilimali za madini mashariki mwa DRC Congo na migogoro ya kikanda kati ya DRC na baadhi ya jirani zake. Kwa nini watu wanasema kikundi hicho cha waasi wa M23 wanasapotiwa na mataifa jirani ya DRC Congo?
Ukumbuke kwamba kwenye mwaka wa 2013 baada ya mapigano ya serikali ya Kongo ambayo walipigana dhidi ya M23, wapiganaji wengi wa M23 walikimbilia kwenye mataifa jirani kama nilivyokutajia Rwanda pamoja na Uganda. Na baada ya mwaka 2021 M23 iliibuka na kuanzisha mapigano huko pia DRC. Inadaiwa kuwa huenda shinikizo hizo zilitoka kati ya mataifa hayo mawili, Rwanda na Uganda, wakiwa sapoti kwa silaha pamoja na mawazo. Operation kali ambazo M23 ilianzisha mwaka wa 2021 walikuja na kasi mpya tofauti na mwaka 2013 ambako walipigwa na kupokea kipigo kikali na walio wengi kukimbia kabisa. Na kwa nini walikuja kwa kishindo? Ni swali la kujiuliza kwa wewe ambaye unatusikiliza kupitia Mbavu TV Online, kupitia pia kikundi hicho cha M23. Basi sina la ziada na kwa leo na kuishia hapo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment ili wa kwanza kupata taarifa na habari zetu. Na ukiwa kama unajua yaliyo mengi zaidi kwa yale ambayo sikuweza kuyaongea kupitia nakala hii ambayo nimeweza kuiandaa siku ya leo, basi tunakuomba komenti yako hapo tafadhali, ili tuweze kujua kile ambacho tunachokifanya, na kwa ujuzi wako ukiwa kama mpenzi na mtazamaji kupitia Mbavu TV Online, basi andika komenti yako ili tuweze kujua kile ambacho unachokifikiria